وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة المجادلة مدنية وآياتها 22. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni surati Al-Mujadala au Suratul Mujadila ambayo imeteremshwa Makka, imeteremshwa Madina na aya zake ni 22. Ni sura ya 58 katika taratibu ya msahafu, lakini ni sura ambayo imeanza juu juzuu ya 20 na ngapi? Imeanza juzuu ya ngapi? 27, 28. Unaona, ni sura ambayo inaanza juzuu ya 28. Maana yake itakuwa tumeshamaliza karibia juzuu 27 katika silsila ya darasa zetu za tafsiri hapa msikitini. Tumebakisha takriban juzuu tatu tukamilishe msahafu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake atuwafikishe katika hilo tukiwa na afya njema. Suratul Mujadala au Mujadila inaitwa Suratul Mujadala kwa maana ya masdar jadala yujadilu jidala wa mujadalatan. Suratul Mujadala maana yake ni sura ambayo inazungumzia majadiliano kati ya watu wawili. Kuna watu wawili wamejadiliana, ndio maana sura hii ikaitwa sura ya majadiliano, ambayo tutaona huko mbele majadiliano hayo yalikuwa ni kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanamke mmoja. Kwa wale ambao wanaita sura al-Mujadala kwa masdar, lakini wengine wanaita Suratul Mujadila, sura ya mwanamke aliyojadiliana na Mtume. Al-Mujadilatu ni mwanamke ambaye alijadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikampelekea Allah tabaraka wa taala kuteremsha sura ambayo imebeba kisa chake cha majadiliano kati yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale wanaoita Suratul Mujadila kwa ismu fa'il, jadala yujadilu mujadilun lilmudhakkar, mujadilatun lilmuannath. Suratul Mujadila, sura ya mwanamke aliyojadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura hii imeteremshwa Madina, aya zake ni 22. Kama ilivyo kawaida ya sura zilizoteremshwa Madina, sura hii vile vile inaelezea ahkamu tashri'ia kathira, inaelezea hukumu za kisheria kama vile hukumu ya dhihar, ahkamu dhihar, walkafaratu allati tajibu ala almudahir. Vile vile inaelezea kafara ambayo itampasa mwanamume ambaye amemfananisha mkewe na mamie, Adhihar ni mwanamme kumfananisha mke wake na mama yake katika uharamu. Anti alayya ka dhahri ummi, akamwambia hivyo. Hii ilikuwa ni ada ya ahlul jahiliya. Anapotaka kujiharamisha na mkewe anamwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi kama mgongo wa mama yangu ninavyokuona, uharamu wako kama vile ulivyoharamu mgongo wa mama yangu. Na walikuwa wakisema hivyo wanaharamikiwa kwa mila zao, wanaharamikiwa na mwanamke yule, hato lala naye tena, hato starehe naye tena, maana yake ni talaka imetoka moja kwa moja. Na hili lilitokea mwanzo wa Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, kwa bwana mmoja anaitwa Aus ibn Samit al-Ansari, ambaye ni ndugu ya Ubada ibn Samit al-Ansari. Lilitokea hili yeye na mkewe anaitwa Khawlata ibn Tha'laba binti Tha'laba, Khawla binti Tha'laba. Yeye alimwambia maneno haya wakati tayari wao ni Waislamu, lakini kana kwamba walikuwa bado na zile chembechembe za mila za kijahilia. Ndipo mwanamke huyu alipokwenda mshtaki mumewe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajadiliana yeye na Mtume kuhusu jambo hilo, kama ambavyo tutaona mbele ya safari yetu. Kwa hiyo sura hii Almujadila au Almujadala, kama ilivyokuwa sura nyingine za zilizoteremshwa Madina, imezungumzia sheria na hukumu zake, kama vile ahkamu dhihar, hukumu ya mwanamume kumfananisha mkewe na mama yake, walkafaratu allati tajibu ala almudhahir, na kafara ambayo itampasa atoe yule mwanamume mwenye kumfananisha mkewe na mama yake. Wa hukmu tanaji, vile vile sura hii itaelezea hukumu za watu kunong'ona. Wa adabu majalis, vile vile adabu za vikao. Vikao vina adabu zake, sio watu wanakaa tu kwenye majalis alafu hawachungi adabu za majalis. Sura hii itaelezea. Wa taqdimu sadaqa inda munajati rasul sallallahu alaihi wasallam, vile vile itaelezea namna ilivyokuwa huko mwanzo mtu kutoa sadaka ndipo azungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuja hiyo mwanzo wa Uislamu kwamba utakaozungumze na Mtume wewe, haya eka kwanza hapo, ukiweka kwanza ndio kwa ruhusa akazungumze naye, lakini baada yake ilikuja ondoka kama ambavyo tutakujaona kwenye aya zitakazofuata. Wa adam mawadda a'da'illah, vile vile inazungumzia kutojenga mapenzi ya ndani na maadui wa Allah tabaraka wa taala, ila ghairi dhalika, na yasiokuwa hayo, kama vile ambavyo sura imezungumzia kuhusu wanafiki na ilivyozungumzia kuhusu Mayahudi. Sura imeanza kwa kubainisha kisa cha mwanamke aliyojadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Khawlatu bintu Tha'laba allati dhahara minha zawjuha, ambaye mumewe alimfananisha mke huyo na mama yake, kama ilivyokuwa ada za watu wa jahilia, fi tahrimi zauja bidhihari, kumharamisha mke pale anapomfananisha na mgongo wa mama yake. Yalipomtokea Khawla, jaat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tashku dhulma zawjiha, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akishtaki dhulma ya mume wake. Waqalat ya Rasulallah, mama huyu akasema, ewe Mtume wa Allah, akala mali wa afna shababi, mume wangu amekula mali zangu na amemaliza ujana wangu. Wanafartu lahu batni hatta idha kabirat sinni, na Nimemzalia yeye watoto tu wengi mpaka nimekuwa mtu mzima. Wanqata waladi, na imetokea sasa sizai tena. Dhahara minni, ameniacha mimi. Wa ada ya kunifananisha na mama yake. Mama huyu alikuja mshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Aus ibn Samit ujana wangu wote ameumaliza yeye, amenizalisha. Baada ya mtoto huyu anakuja kana kwamba anaona anasikitika kwamba amepoteza umri wake mwingi kwa mumewe, lakini mwisho anakuja muharamisha kwa kumwambia anti alayya kadhahri ummi, wewe ninavyokuona kama mgongo wa mama, uharamu wake. Kwa hiyo akaeleza kwa masikitiko makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia ma uraki illa kad hurrimti alaihi, mimi sidhanii isipokuwa nadhania kwamba umeharamishwa kwake yeye. Ni kweli kama amekufanisha na mama yake, wewe umeharamika kwake yeye tena. Fakanat tujadiluhu, na akawa mwanamke huyu anajadiliana na Mtume baada ya kwamba hivyo, watakulu, na anasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma talaqani walakinahu dhahara minni, hajaponiacha mimi isipokuwa yeye amenifananisha tu na mama yake. Fayaruddu alaiha qawlahu sabiq, na Mtume naye anamwambia ma uraki illa qad hurrimti alayhi, mimi sioni isipokuwa naona ushaharamika kwake yeye, sio mumewe tena. Mke naye anarudia kusema Mtume yeye hakuniacha, kanifananisha tu na mama yake, kana kwamba bado ana mapenzi na mume wake, lakini katika ada za kijahilia ilikuwa ni talaka. Kwa hiyo wakaenda mazungumzo hayo, bado kila mmoja akashika pale pale. Thumma qalat, kisha mama yule akasema, Allahumma inni ashku ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakushtakia wewe jambo hili. Fastajaba Allahu duaaha, na Allah tabaraka wa taala akaikubali dua yake mama yule. Wafaraja kurbataha, akamwondolea uzito wake, wa shakwaha, na msongo wake, pale aliposema kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, kwa hakika Allah amesikia kauli ya mwanamke ambaye ulijadiliana naye Muhammadi kuhusu mume wake, na alimshtakia yeye Mola wake tabaraka wa taala, na hali ya kuwa Allah alikuwa akisikia majadiliano yenu wewe Muhammad pamoja na mwanamke huyo. Sura ikaanza hivi. Kisha sura ikazungumzia hukumu ya kafara dhihar. Nini hukumu ya kafara ya mwanamume mwenye kumfananisha mkewe na mama yake? Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Kaja hukumu zake kama ambavyo tutaona inshallah. Thumma tahaddathat an mawdu'i tanaji, kisha sura ikazungumzia hali ya kunong'ona. Wa huwa alkalamu sir baina ithnain fa akthar, na kunong'ona ni maneno ya siri kati ya watu wawili na zaidi. Waqad kana hadha min da'bi lyahud, na jambo hili lilikuwa ni kawaida ya Mayahudi walmunafiqina, na wanafiki. Liidhai lmuminin, walikuwa wakinong'ona kwa lengo la kuwaudhi Waislamu. Fabayanat hukmahu wa hadharat almu'minina min awaqibihi, sura ikabainisha hukumu yake kunong'ona na ikawatahadharisha Waislamu mwisho na ubaya wa kunong'ona kwa mambo mabaya. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Watahaddathat sura an al-yahudi la'na, vile vile sura hii imezungumzia habari za Mayahudi Waliokuwa na laana ya Allah, alladhina kanu, ambao kwamba walikuwa yuharriduna majlis ar-rasul, yahdhuruna majlis ar-rasul, ambao walikuwa wakihudhuria vikao vya Mtume, fayuhayyunahu bitahiyatin malghuza, na walikuwa wakimwamkia Mtume kwa maamkizi yasiokuwa mazuri. Dhahiruha tahiyya, dhahiri ya mazungumzo ya salamu zao zilikuwa ni kusalimia. Wa batinuha, lakini ndani yake ashatima walmasabba, ilikuwa ni kutukana na kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaqaulihim, kama walipokuwa wakisalimia wao husema assamu alaika, assamu. Tumeelewana? Hii ni tusi na kumwombea Mtume kufa. Maana yake ya Muhammad tamut qarib, yanuna almauta, kwamba wanakusudia kwamba Muhammad apate mauti afe, ili wabakie kuwa salama bila kuwa na yeye, kama aya ilivyosema, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Vile vile sura hii imezungumzia habari za wanafiki, faqad ittakhadhu alyahuda bikhasata asdiqa, ambao waliwafanya mayahudi ndio marafiki. Yuhibbunahum wa yuwalunahum, walikuwa wakiwapenda na kuwafanya marafiki wa ndani, na wakihamisha habari zao na habari za Waislamu kuwapelekea Mayahudi. Allah tabaraka wa taala kupitia sura hii akawafedhehesha kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim. Mwisho sura hii imezungumzia na kubainisha hakika ya mapenzi wa Allah, watu wapendane kwa ajili ya Allah na kuchukiana pia wachukiane kwa ajili ya Allah, alladhi huwa aslu al-imani wa awthaqu ura ad-din, ambayo ndio asli ya imani, kupendana kwa ajili ya Allah, na inapotokea kuchukia basi mtu achukie kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah kwenye sura hii, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim iman. Haya ni baadhi ya yale ambayo tutayasoma katika Suratul Mujadila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Sura imeanza na taukidi qad katika matumizi ya harf qad ina matumizi makuu mawili katika lugha ya Kiarabu. Qad idha dakhala fil madhi yufidu tahqiq, inapoingia katika fi'il madhi hufidisha uhakika wa jambo na msisitizo wa jambo. Kama hapa imeingia katika fi'ili madhi, samia ni fi'ili madhi. Kwa hiyo hapa inafidisha uhakika na uzito wa haya anayoyasema Allah tabaraka wa taala, amewekea msisitizo. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa hakika amesikia Allah tabaraka wa taala kauli ya mwanamke ambaye ulikuwa ukijadiliana naye Muhammadi, fi zawjiha, kuhusu mume wake. Hapa imeingia katika fi'li madhi. Wa idha dakhala fil mudhari yufidu at-taqlil, inapoingia katika fi'li mudhari inafidisha uchache wa jambo. Qad yashibu alfata wa laysa ajiba, Hapa imeingia katika mudhari, kad yashibu alfata, huenda kijana akapata mvi, huenda kijana akapata mvi. Walaisa ajiba, jambo hilo sio la ajabu, lakini kupata mvi vijana ni mara nyingi au mara chache, eh? Ndio maana imetumika fi'il mudhari hapa, kad yashibu. Umeelewa mzee? Kwa hiyo inapoingia katika fi'il mudhari inafidisha taklili, uchache wa jambo, lakini inapoingia katika fi'il madhi inafidisha tahqiqi, uhakika wa jambo, kama hapa qad samia Allahu qawla allati, kwa hakika Allah amemsikia kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, unajadiliana naye kuhusu mume wake. Tumesema mke anaitwaje? Khawlatu bintu Thalaba. Asante. Na mume anaitwaje? Aus bin Samit. Mashaallah, mko hadhir. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, kwa hakika Allah amesikia kauli ya mwanamke ambaye unajadiliana naye kuhusu mume wake. Watashtaki ila Allah, na anashtaki yeye kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah usikia yale majadiliano yenu. Tahawurakuma, tahawura ni masdari ya tahawara, ya tahawaru, tahawuran. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia majadiliano yenu wewe Muhammad na huyo mwanamke. Inna Allaha samiun basir, hakika ya Allah yeye ni msikivu mno na ni mwenye kuona mno. Kwa hiyo majadiliano yenu hayo hayakumpita Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ni mwenye kusikia usikivu ambao yaliku bijalalihi. Imekuja kwa sigha mubalagha, samiun basirun ala wazni fa'il. Umeona eh? Izani wa mubalagha ziko kama karibia tano: fa'alun li fa'alun, fa'ulun, fa'ilun, fa'il. Kwa hiyo ni katika mizani wa fa'il kuonyesha kwamba usikivu wa Allah haulingani na usikivu wa kiumbe yoyote. Wewe waweza ukawa ni samii kama vile Allah yeye naye ni samii, lakini usikivu wa Allah umevuka katika usikivu wote. Kinachopita hapo barabara 15 hakisikii sisi. Umeona eh? Chini ya huko mbali hapo nyuma tu ya msikiti hapo hatukisikii, lakini Allah tabaraka wa taala yasma dabiban namu, anasikia mpaka zile hatua za sisimizi. Waweza ukasisimiza kapita hapa wewe usikii, lakini Allah anasikia ile mitembeo ya sisimizi, kuonyesha kwamba faqa samuhu kulla shay, usikivu wake umepita kila, bali hata kuona kwake ni hivyo hivyo. Allah tabaraka wa taala yubsiru wa yara kulla shay. Ama sisi kilicho nyuma ya ukuta hapo hatukioni, sasa hivi huwezi kujua kuna nini huko, lakini Allah tabaraka wa taala hakuna ambacho hakioni. Anamuona sisimizi mweusi kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona sisimizi mweusi kwenye jiwe jeusi kwenye usiku wa kiza, na Allah tabaraka wa taala anaona pale pana kiumbe wake na anampelekea riziki. Itakuwa majadiliano ya Muhammadi na Khawla, Allah anayaona vizuri na alikuwa akiyasikia vizuri. Lakini hili pia ni fundisho kwetu sisi kwamba sisi hatuna uwezo wa kumfisha Allah chochote katika mazungumzo yetu tunayozungumza, hata tukifanya munajati, hata tukinong'ona, hatumfichi Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile matendo yetu tunayoyafanya hatuwezi kumfisha Allah kwa sababu anatuona popote tulipo. Kama namuona sisimizi mweusi kwenye jiwe jeusi usiku wa kiza, kijiumbe kidogo, kiumbe kidogo ambacho chaweza kikadanda kwenye shati lako Na ukazunguka nalo, ukazunguka nacho mchana kutwa na usiku kucha, na usijue kama kuna sisimizi. Kumbe umembeba tokea asubuhi ukiamka, watembea naye, wazunguka naye, maanake hujui pia, lakini Allah tabaraka wa taala anamjua na anamuona na anamsikia pale alipo. Hii ni kuonyesha kwamba la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, Allah hafichikani na chochote ulimwenguni hapa wala mbinguni. Utakapofanya makosa, basi ujue upo kwenye dira na rada ya Allah tabaraka wa taala na kumulika. Ujue hilo kwamba waonekana, wasikikana. Kwa hiyo Khawla bintu Thalaba ni mwanamke pekee ambaye imeshuka sura ikapewa jina la majadiliano yake. Ni mwanamke pekee. Huyu ni sahabia aljalil, sahaba huyu, na mume wake naye alikuwa ni sahaba. Sura nzima imeshuka imemtaja yeye kwa ishara. Tumeelewana eh? Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim. Sasa zinakuja ahkamu dhihar. Tumesema adhihar an yaqula rajulu limraatihi anti alayya ka dhahri ummi. Dhihar ni mwanamume kumwambia mkewe kwamba wewe ninavyokuona ulivyo haramu kwangu mimi kama ulivyo haramu mgongo wa mama yako. Wakati wa jahilia ilikuwa haya kufanyika. Kwa hiyo ndani ya Uislamu baada ya kutokea tukio hili la Khawla na mume wake, Allah akaliteremshia hukumu jambo hilo, kwa sababu baadhi ya mufassirina wanasema alipomwambia mkewe vile, alafu alimrejea, ikawa wanatenda yale yote ya mume na mke. Wallahu aalam. Wengine wanasema kwamba hakumrejea, alitaka kumrejea, ndipo Khawla akashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ikateremka na kuleta hukumu ya mwanamume mwenye kumfananisha mkewe na mama yake, na akawa anatamani kurejeana naye tena mke yule, afanye nini? Ndipo hukumu zikateremka kwamba anaotaka kumrejea mkewe baada ya kumfananisha na mama yake, basi afanye haya, ndipo ataruhusiwa kurudi tena kwa mkewe. Alladhina yudhahiruna minkum, wale ambao wafananisha wake zao na mama zao miongoni mwenu. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ambao wafananisha wake zao na mazao miongoni mwenu. Ma hunna ummahatihim, hao wake zao sio mama zao. Tumeelewana eh? Allah anasema si mama zao hao wake zao. In ummahatuhum, hakika ya mama zao hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa wale tu waliowazaa ndio mama zao. Mkeo sio mamio. Najua kutakuwa na maswali mengi. Je, mtu kumwita mkewe mama kama watu wengi wanavyofanya ustaarabu? Ah, nenda hapo ndani utakutana na mama hapo, atakupa kitu. Ni mkewe huyo. Kuna mijitu iko hivyo, mkewe amwita mama. Ah, wajua tena uko nyumbani bwana. Ah, mama ana taabu sana bwana, mama sana ana taabu sana, mamio huyu. Allah anasema ma hunna ummahatihim, au sio mama zao. In ummahatuhum, hawakuwa mama zao, illa allai waladnahum, isipokuwa ni wale tu waliowazaa ndio mama zao, lakini wake zao hao si mama zao. Innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, hakika ya wao husema kauli mbaya na za uzushi. Innahum la yaquluna munkaran min alqawli, hakika ya wao husema kauli zilizokuwa mbaya, wazuran, ambazo ni za uzushi, Kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakufanya mke wa mtu kuwa ni mama yake, huo ni uzushi, bali hilo ni jambo baya. Mamio waweza ukalala naye? Huwezi kulala naye. Kwa hiyo ni kauli mbaya. Allah ameisifu kauli hiyo ni kauli mbaya, ni jambo baya sana. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyobatilisha ada hii. Kuna mambo karibia matatu au manne ameyazungumza kwenye aya hii. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ambao huwafananisha wake zao na mama zao miongoni mwenu. Jambo la kwanza, ma hunna ummahatihim, hao sio mama zao. La kwanza hilo, hao sio mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawakuwa mama zao isipokuwa wale waliowazaa. Innahum la yaquluna munkaran min alqawli, hakika wao husema kauli mbaya, ili la kumwambia mtu wewe kama mama yangu unavyokuona, waramu wako kwangu mimi. Hii ni kauli mbaya sana. Lakini wazura, jambo jingine kwamba kauli hiyo ni uzushi, hawezi kuwa mkeo ni mama yako. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika ya Allah yeye ni msamehevu na mwenye kusamehe. Allah yeye ni afu, ni msamehevu na mwenye kufuta yale madhambi. Maana yake mwenye kufanya jambo hili mtu huyo anapata dhambi. Ndio maana imekuja majina mawili ya Allah kwamba ni afuwu na ghafur. Yeye ni mwenye kusamehe na kufuta madhambi ya yule ambaye atatubia. Kuonyesha mtu kumfananisha mkewe na mamie, jambo hilo mtu anapata dhambi asipotubia. Haiwezi ikawa mkeo ni mama yako, huku ni kumkosea mzazi wako, lakini kumkosea muumba wako tabaraka wa taala. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao wawafanisha wake zao na mama zao. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarejea katika yale walioyasema. Maana yake mtu kamfananisha mkewe na mama yake, kisha akamrejea yule mke, akaishi naye tena, akatenda naye matendo ya kindoa tena. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarejea katika yale walioyasema. Maana yake alisema huyu mama yangu, wewe kama mama yangu katika uharamu, alafu akamwingilia mke yule, ndo maana yake akarejea hivyo. Fatahriru raqaba, basi mtu huyo aache mtumwa huru. Min qabli an yatamasa, kabla ya kuingiliana na mwanamke yule, au kabla ya kukutana wawili hao, ambaye atasema au ambaye atamfananisha mama yake mkewe na mama yake. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarejea, wakataka kurejea katika yale walioyasema. Maana yake akataka kumrejea mwanamke yule kwamba mke wangu yameshapita, ilikuwa ni hasira, mimi naona turudi kwenye maisha yetu ya kawaida ya mume na mke, tusameheane, ilikuwa ni chuki. Sheria imempiga stop mtu huyo, asiingiliane na mwanamke yule mpaka atoe mtumwa huru, amwachie mtumwa huru. Fatahriru raqabati min qabli an yatamasa, imekuja kwa musharaka, na achie mtumwa huru kabla ya kugusana, kinaya tuna jimaa, kabla ya kuingiliana, maana ya kustarehe mke na mume. Wataka urudi kwa mke yule, haya, mwachie mtumwa huru. Ukishamwachia mtumwa huru, haya sasa utahalalikiwa na mke wako kama ilivyokuwa mwanzo.
Dhalikum tu'adhuna bihi, hayo mnawaidhishwa nyinyi kwayo, mnapewa mawaidha nyinyi kwayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah katika yale mnayofanya ni mjuzi, anayajua na habari nayo. Dhalikum tu'adhuna bihi, hayo yote mnawaidhishwa nyinyi kwayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah yeye katika yale ambayo mnayatenda kupata habari na uyajua vizuri. Aifa alaihim itaqu raqaba, la kwanza lilokuja ni kumwacha mtumwa huru. Min qabli an yuashira zawjatahu, kabla ya kumwingilia mkewe, allati dhahara minha, ambaye alimfananisha na mama yake, au yujamiuha, au alimwingilia. Watimasu kinayatun anil jimaa, na atimasi hapa iliyotajwa ni kinaya ya kuzungumzia tendo la ndoa. Fala yahillu lilmudahir, na wala si halali kwa mtu aliyomfananisha mkewe na mama yake, wata mraatahu, kumwingilia mkewe, allati dhahara minha, ambaye alifananisha na mama yake, ma lam yukaffir, ikiwa bado hajatoa kafara, si halali mke huyo mpaka atoe kafara. Waqala al-Qurtubi, lakini Imamu Qurtubi amesema yajuzu lilmudhahiri alwat qabla at-takfir, inafaa kwa mwenye kufananisha na mama yake mkewe kumwingilia kabla ya kutoa kafara. Fa in jamaaha qabla at-takfir, lakini akimwingilia kabla ya kutoa kafara, athima, itakuwa amepata dhambi, wa asa, na atakuwa amemwasi Allah. Wala yasqutu anhu takfir, na wala haitoanguka ile kafara aliyotakiwa aitoe. Wa an Mujahid talzamuhu kafaratani, mwenye kumwingilia mkewe kabla ya kutoa kafara akimwingilia itamlazimu yeye kafara mbili, kwa kauli ya Mujahid. Ala kulli hal, linalotakikana kwa mtu mwenye kufanya hivyo, basi kabla ya kumwingilia mkewe atoe kafara, ambapo imekuja kwa tartibu. Toa mtumwa, kosa mtumwa, tutaona unafanya nini, kwa sababu katika kipindi hiki watumwa hawapo, tumeelewana eh? Bali kuna vingine vinafuata, tutaviona huko, mtu ataangalia uwezo wake. Dhalikum tuadhuna bihi, hayo nawaidhishwa nyinyi kwayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah tabaraka wa taala yeye ni mjuzi na ni mwenye habari katika yale yote mnayoyatenda. Fahafidhu ala hududi ma sharaa lakum min alahkam, kama mshajua kwamba Allah anayajua yote, basi chungeni mipaka ya yale ambayo mmewekewa sheria katika ahkam. Kama mshajua kwamba Allah anawafuatilia na anawajua, basi kila mmoja ni kuchunga mipaka, asiingie kwenye makosa ili akakumbwa na mkono wa Allah tabaraka wa taala. Faman lam yastati, na yule ambaye hawezi kutoa mtumwa, kumwachia mtumwa huru, fa it'amu sittina miskina, atalisha maskini 60. Maana yake ameangalia mtumwa amemkosa, ima kwa gharama au kwa kutokuwepo. Fa it'amu sittina miskina, atalisha maskini 60. Naam. Faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, Na yule ambaye hatopata mtumwa kumwachia huru, fasiyamu, basi atafunga shahraini, miezi miwili, mutatabiaini, yenye kufuatana, min qabli an yatamasa, kabla ya kukutana kimwili na mkewe, kabla ya wawili hao kukutana kimwili. Hakupata mtumwa haimaanishi kwamba kafara imepomoka au imeondoka. Ukupata mtumwa umekewa taratibu ya pili, fasiyamu shahraini, atafunga miezi miwili mutatabiaini. Imekuja kwa takyid, siyamu asbaha muqayyadan bitatabu, siyamu imekuwa ni muqayyad, haikuachwa mutlaq kufunga unavyotaka wewe. Saumu yenyewe ni muqayyad, lazima iwe zinafuatana siku moja, mbili, tatu, nne, tano, umeelewana eh? 20, 21, 22, 30, 32, 34, 37, 40, 45, 46, 50, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hapo umehalalikiwa miezi miwili bila kuacha hata siku moja. Ukiacha ya 59 mfano, utaanza moja miezi miwili, so umefika mpaka 59, alafu ukasema leo napumzika, nimechoka mno, tafunga kesho. Ngoma yaanza upya, wanza upya. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba ukubwa wa hii dhambi ya mtu kumfananisha mkewe na mama yake. In dalla ala shay fa innama yadullu ala azamati hadhihi jarima, ili ni dhambi kubwa, jambo baya kabisa. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wewe angalia hayo maneno yenyewe kwanza, ni kuonyesha hili tukio sio tukio la kawaida. Kwa hiyo akikosa mtumwa, faman lam yajid, akikosa mtumwa fasiyamu shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo, min qabli an yatamasa, kabla ya kukutana kimwili wawili hao. Faman lam yastati, na ambaye hatoweza kufunga miezi miwili, fa it'amu sittina miskina, atalisha maskini 60. Mfano, hawezi mtu kufunga miezi miwili likibari, kwa sababu ya utu uzima, au maradhi, au kwa sababu ya maradhi, fa alayhi an yut'ima sittina miskina ma yushbihuhu, itamlazimu yeye kuwalisha maskini 60 kile ambacho kinawashibisha, washibishe maskini 60. Kipi chepesi hapo? Naam, kulisha kufunga miezi miwili mfululizo. Hiyo Ramadhani wengine waiombea iishe mpaka uwe na uwezo. Asante. Na ukiangalia Allah ameviweka vitu ambavyo kuna ambao wanaweza hiki, kuna ambao hiki hawakiwezi, wanaweza hiki. Mfano maskini mwenyewe aweza kipi hapa? Aweza kufunga. Tajiri aweza kipi? Umeona? Yaani mtu anaogelea kwenye hukumu ya Allah, anachagua. Yote hii ni ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha din yusr, dini hii ni nyepesi sana. Hata hukumu zake zimekuja saa nyingine pia kuchunga hali za wanadamu wote, kwa sababu ingeliambiwa, ingekuja moja mfano tu ya kulisha, kuna wengine hawana chochote, yeye mwenyewe ashindwa kujilisha na familia yake, atalisha watu 60.
Kwa hiyo kama aliyeshindwa kulisha basi atafunga miezi miwili. Na kuna wale ambao wanasema tuna vidonda vya tumbo Ramadhani ikiingia, wale na wataangukia huko kwenye kulisha huko, ndio wepesi wao. Allah tuhifadhi. Naam, dhalika lituminu billahi wa rasulihi, hayo ni kwa ajili kwamba mumwamini Allah na mtume wake. Hayo yote ni kwa ajili mumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Bayyanahu min ahkami dhihari min ajli an tusaddiqu billahi wa rasulihi, pate kumsadikisha Allah na mtume wake fil amali bi sharai'ihi wala tastamiru ala ahkami ljahiliya. Na yote hayo ni kwa sababu siendelee kubakia katika hukumu za kijahilia. Ni ujinga uliopitiliza kumfananisha mkewe na mama yake, na yamo haya yanaendelea mpaka leo. Wewe ninavyokuona wewe, wewe ni kama mama yangu ninavyokuona. Jidume hapo nimekasirika kweli kweli, basi umeshindwa hasira zako zote kuzungumza lolote, ndio hilo la kufananisha mkeo na mamia, si matusi hayo? Kabla ya kuzungumza hivyo, si ulilala naye huyu mamia? Uliwahi kulala naye? Allah tuhifadhi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema dhalika lituminu billahi wa rasuli, hayo ni kwa ajili mpate kumsadikisha na kumwamini Allah zaidi na mtume wake tabaraka wa taala. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Kana kwamba Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba mila hizi ni mila za kikafiri, ndiyo makafiri waliokuwa wakiishi nazo mila hizi, nyinyi hamtakiwi kuwa nazo mila hizi. Ndiyo maana walilkafirina adhabun alimun, na makafiri watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Lakini wale wenye kupinga pia wakaendana wakaendelea na mila hizi, vile vile watakwenda adhibiwa na Allah tabaraka wa taala wasipotubia, kwa sababu mipaka ya Allah tabaraka wa taala haitakiwi kuvukwa. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Inna alladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Ndipo tumeruka mashehe, eh? Ndipo inna alladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wanamukhalifu Allah na mtume wake, kubitu, wamefedheheshwa hao, kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyofedheheshwa na kudhalilishwa wale ambao wamepita kabla yao. Wana fedheha kubwa wenye kukhalifiana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, iwe ni kafiri iwe ni Muislamu ambaye ataenda kinyume na maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, basi atafedheheka tu, atafedheheshwa na Allah tabaraka wa taala kama walivyofedheheshwa wale waliopita kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinatin, kwa hakika tumeziteremsha aya zenye kubainisha kila kitu, iwe ni aya tu Qur'ania, kwa sababu ayati zinakuja kwa maana tatu katika Qur'ani. Ayatu inakuja kwa maana muujizat, ayatu inakuja kwa maana ya ayatu Qur'ania, ayatun inakuja kwa maana ya alamat, tumeelewana, au ayatul kaunia. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, katika miongoni mwa ishara za Allah, uwepo wa Allah na ukubwa wake ni mbingu na Na ardhi, usiku na mchana. Kwa hiyo hizi wanaita ayatu kauniya, ni aya za kimaumbile, bahari, mito, ardhi, mbingu, zote hizi ni ayatullahi kauniya. Alafu kuna ayatu qurania kama hizi tunazosoma, hizi ni aya pia. Alafu kuna ayatu ambayo ni muujiza, inna fi dhalika la aya liqaumi yu'minun, hakika katika jambo hilo kuna muujiza wa Allah tabaraka wa taala katika wale ambao wanaamini. Kwa hiyo zimekuja kwa maana tatu katika Qur'ani. Waqad anzalna ayatin bayinatin, kwa hakika tumeteremsha aya zenye kubainisha kila kitu. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri watakuwa na adhabu yenye kufedhehesha siku ya Kiyama. Allah tuepushe na hayo. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, kumbuka siku atakapowakusanya na kuwafufua Allah wote. Fayunabbiuhum bima amilu, na kisha atawaeleza katika yale walioyatenda walipokuwa duniani. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, kumbuka siku ambayo atawakusanya Allah tabaraka wa taala wote katika mujrimina, kulluhum fi sa'idin wahidin, wote wakiwa katika uwanja mmoja. Fayunabbihuhum bima amilu, na Allah tabaraka wa taala atawapa habari katika yale walioyatenda fi dunya min jaraim wa atham, katika madhambi na makosa. Ahsahu Allahu, Allah tabaraka wa taala amedhibiti hayo yote, yote hayo Allah ameyadhibiti. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kama ilivyokuja katika hadithi al-Quds, Allah akisema innama hiya a'malukum, hakika mliokuwa mkiyafanya ni matendo yenu wenyewe. Uhsiha lakum, mimi niliyahifadhi kwa ajili yenu. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitawapa kamilifu kila mmoja wenu. Faman wajada khairan falyahmadillah, ambaye atakuta kheri katika nilomuhifadhia basi amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalik, yule ambaye atakuta kinyume cha hapo, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa ajilaumu mwenyewe, kwa sababu mimi nimemuhifadhia tu aliyokuwa akiyatenda duniani. Sikutenda mimi, bali umetenda wewe mwenyewe, mimi nilihifadhi. Ahsahu Allahu, Allah ameyahifadhi hayo. Wanasuhu, na wao waliyasahau. Ahsahu Allahu, Allah aliyahifadhi matendo yao. Wanasuhu, na wao wenyewe waliyasahau. Simasema mlandizi usahau, lakini mtupa maganda asahau. Si Waswahili wasema hivi? Kwa hiyo sisi matendo yetu tunayoyafanya, Allah tuhifadhi kufanya matendo ya kheri. Mwanadamu aweza akafika kwa Allah tabaraka wa taala akawa amesahau baadhi ya matendo. Wewe ulifanya hivi? La, wallahi mimi sikufanya hivi. Amesahau kabisa. Wewe siku fulani, wewe ulifanya hivi sehemu fulani, wallahi la, wallahi sikufanya hivyo, kashasahau. Allah analeta kiraman katibin, wanaleta madaftari, umefanya hivi, hii si umefanya wewe, wasema kufanya. Wallahi wananionea hawa, sio yangu haya. Ah, sio yako haya, hebu lete video. Yaletwa video pale, si ndio wewe pale? Ah, hawa labda wamefananisha na mtu mwingine. Allah hawa. Haya, mfunge mdomo wake, tuzungumzishe viungo sasa. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna Aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Vitazungumzishwa sasa viungo vya mwanadamu. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu amekuwa na mijadala mikubwa mpaka kwa Mola wake pia atafanya mijadala. Mimi sikufanya hivyo, ila akiletewa mimi sikufanya hivyo, mimi hawa wananionea. Mwisho itazungumzishwa viungo vyake. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Baada ya viungo kuzungumza yale ambayo mwanadamu alikuwa akiyafanya ulimwenguni, mwanadamu mwenyewe atageukia viungo vyake, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetoa ushahidi nyinyi? Wewe mkono si ndio mimi wewe, wewe mguu si ndio mimi mwenyewe, wewe ndio ushahidi tena mimi mwenyewe. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, viungo vitasema ametutaka kutoa ushahidi, ametuzungumzisha yule ambaye ana uwezo wa kuzungumzisha chochote. Hatukuwa na uwezo wa kunyamaza, kwa sababu yeye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hata akitaka kuzungumzisha wewe zungumza, itazungumza. Kama mawe yasiokuwa na roho yanazungumza yakitakiwa na Allah, ardhi inazungumza ikitakiwa na Allah, mbingu inazungumza ikitakiwa na Allah, itakuwa kiungo cha mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu, Allah anatukumbusha kwamba watu walifanya mabaya, anasema yauma yab'athuhumullahu jamia, kumbuka siku atakapo wafufua Allah wote hao na atakapowakusanya wote hao katika watu waovu, fayunabbihuhum bima amilu, na kisha Allah kuwapa habari ya yale yote walioyafanya. Ahsahu Allahu, Allah yeye aliyahifadhi hayo walioyafanya, wanasuhu, na wao wenyewe walikuwa wameyasahau, lakini kumbe Allah ameyahifadhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah yeye juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Yote anashuhudia, anajua fulani alifanya hivi hivi na hivi, na kwa uwezo wake Allah ametuwekea mashahidi katika malaika kutuandikia ili tusiende kukataa, lakini pia wanadamu watakataa, lakini Allah mwenyewe ni shahidi, anashuhudia katika yale unayofanya. Unachokifanya chochote kiko kwenye ilmu ya Allah. Hata malaika wangelikuwa hawapo, vile vile tusingempiga chenga Allah na lolote tunalolifanya katika ardhi hii, kwa sababu yeye ni shahidun ala kulli shay, yeye anashuhudia kila kitu. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, yeye anajua kila kitu, yeye anajua kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachomficha Allah tabaraka wa taala mbinguni wala ardhini. Hawa malaika ambao ni kiraman katibin wamewekwa tu ili mwanadamu kwa mijadala yake basi apate kuonyeshwa uadilifu wa Allah kwamba ulifanya hivi na huyu aliandika, umemkataa huyu, alitoa stage nyingine na step nyingine, ukikataa wapelekwa step nyingine, wapelekwa mwanadamu mpaka ule ubishi waisha, wanyosha mikono kabisa. Sasa kama mkono wako umezungumza tumbo lako limezungumza, mimi nimekula riba, farji yako imezungumza, mimi nilifanya zinaa, mguu wako unazungumza kwamba mimi nilienda kufanya hivi, vimezungumza vyote haya. Wafanyia mjadala nani tena wakati umejitolea mwenyewe ushahidi? Hii ni kuonyesha kwamba Allah atakwenda wachoma watu waliomkosea wakiwa wenyewe wako radhi, hakuna hata mmoja mwenye masononeko kwamba mimi nimeonewa lile sikulifanya. Ndio maana ameweka step hizi, utaletewa ushahidi huu utaki wa malaika haya, wapelekwa huku utaki, wapelekwa huku mpaka mwisho wasema ah, haya bwana, ni kweli, kwa sababu nimejizungumzia mimi mwenyewe. Kikubwa tunapojua haya ni kujizatiti kwamba Allah yeye hafichikani na lolote kubwa wala dogo ambalo tunalifanya katika ardhi hii. Tunachokifanya chote kiko kwenye ilmu ya Allah na ushuhuda wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu yeye ni mshuhuda, anashuhudia hayo yote. Tusimame hapa.
Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie katika yale ambayo tumefundishana yawe katika mizani yetu siku ya Kiyama, yauma la yanfau malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tumemaliza hukumu ya dhihar kwenye aya hii ya sita. Aya ya saba insha Allah wiki ijayo kwenye uzima tutaangalia hukumu tanaji, hukumu ya watu kunong'ona, kuna hukumu gani na kuna adabu gani? Tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe afya njema, atupe na uhai mpaka siku hiyo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.